Mvulana mwenye umri wa miaka 10 kutoka kijiji cha Itare katika kaunti ya Kisii anaishi na uchungu mwingi baada ya kujipasha tohara mwezi mmoja uliopita kutokana na wazazi wake kushindwa kulipa ada ya shilingi 1000 ili aweze kupashwa tohara hospitalini. Mvulana huyo anasema alilazimika kuchukua hatua hiyo ili kuepuka fedheha kutoka kwa wenzake waliopitia kisu cha ngariba wakati wa likizo ya Disemba. Afya yake inaripotiwa kuzorota kutokana na njia aliyotumia kujipasha tohara na sasa ameshindwa hata kurejea shuleni. Mvulana huyo alipelekwa hospitalini katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisii na sasa afya yake inaendelea kushughulikiwa.
Nilitoka kibarua kitu kama saa 7 hivi, mtoto akaniambia amesikia vibaya. Nikienda kuangalia nikapata amejiumiza yeye mwenyewe. Nikamuuliza hakunijibu vile alifanya. Vile sasa ameendelea kukaa hivi.
Huyu mtoto alikuwa supposed kwenda circumcision this year, wazazi wake hawakuwa na pesa za kumchukua. Sasa akaamua ajikate yeye mwenyewe. Mtoto mwenyewe aisienda haja yake, mtoto aisaidia yoyote, kitu yake imeweza kuharibika kabisa, imeweza kureduce hata size. Mtoto anakaa for 24/7 analia. Serikali ama mtu yoyote mwenye anasaidia mtoto amsaidie kwa kupenda kwake. Mtoto ameteseka enough.
Mtu anatoa shilingi 1,000 ama shilingi 2,000, lakini sasa huyu mama ana kitu chochote vile anapata mtoto anaamua kujitahirisha peke yake, ni ile tu pesa ilikosa, ndio mtoto akaona wengine wameenda kutahirishwa, lakini yeye hakuwa na kitu chochote.